Wanawake wa eneo bunge la Kapenguria ya kaunti ya West Pokot karibu na mfumo wa ikolojia wa msitu, kunradhi, kaunti ya Pokot, msitu wa Kapkar, wamepata mizinga 100 ya nyuki kupitia ushirikiano wa Peperu Rays of Hope na wakfu wa International Tree katika juhudi za kuimarisha maisha ya wanawake hao ya kukuza misitu.
Katika mpango wa ushirikiano kati ya Peru Rays of Hope na wakfu wa International Tree, wanawake wa eneo bunge la Kapenguria kaunti ya West Pokot wamenufaika na mizinga 100 ya nyuki.
One beehive gives a minimum 15 kg to maximum 20 to 30 kgs, where 1 kg can goes at 700 to 1,000 Kenyan shillings. And that is only on the honey. We also have the value addition where once we've harvested the honey, we have the wax where we can do now value addition. We do the body cream, the soap, the candles and other value-added products.
Akiunga mkono hatua hiyo, Caroline Manak, mkurugenzi wa Peru Rays of Hope, akitaja kuwa shirika hilo limeanza kusambaza miti ya avocado kwa wakulima wa nyanda za juu na miti ya maembe kwa wakulima wa nyanda za chini ili kuhifadhi misitu na kuboresha maisha ya wananchi.
Tumewapatia miti katika mashamba yao ambayo wanaweza kufanya agroforestry nayo ndio wasiingie msitu. So tukawapatia pia na fruit trees, maavocado pamoja na maembe kwa nyanda za chini ili waweze wakakuwa na matunda ambayo wataweza wakaboresha afya ya watoto.
Viola Rotino ni mmoja alinufaika na mradi wa mzinga wa nyuki. Anasema kwamba mradi wa ukulima wa nyuki utasaidia pakubwa kupiga jeki mapato ya wanawake eneo hilo.
Tunashukuru kabisa, hata watoto yetu watasoma sasa bila wasiwasi, hatutakuwa tunategemea mtu, tutakuwa tumekuwa empowered. Wamama tutakuwa tumekuwa empowered so that kila kitu hatutategemea mzee tena, tutakuwa tumeendelea na tutashukuru sana wakituongezea vitu ingine yenye itaendelea kuboost tena maisha yetu.
Wanawake hawa kutoka kaunti ya West Pokot wanahimiza serikali kuu na ya kaunti kupiga jeki miradi kama hii ili kuinua maisha ya wakazi wa West Pokot, haswa wanawake. Edward Sakwa, runinga ya KU, Nairobi.